Nikiambia Davinski, nitakuharass mpaka utoroke hii TikTok. Why? And this somebody has helped you. Alafu mnakuja kutuambia Mtanzania anagiftiwa. Please gift him. Gift him again and again. Choose your peace of mind. Choose your mental health. Tuache upuzi na kushinda hapa tuki sugarcoat. Ha, Wakenya wana gift Tanzania because we are so good. Is it because we are so good? Is it because we have made everything so nice that now they don't want to gift us, they are gifting others? But they are going where they are finding peace. Wanaenda mahali wanapata amani, na ni sawa, wacha waende, ni pesa zao wanatafuta, wacha waende. Kama wanaheshimiwa huko, wacha waende huko. If Chebo finds respect in Boscan's platform, let her go. Stop blackmailing her. Stop abusing her every day. Look at you. Hata huko Germany, tafuta. Tafuta. Look, tafuta nani? Uko na makende mbili. Tafuta. Tafuta kama wengine pia. Be a gift as well. Yes. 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 Hujapandwa. Hujagongelewa msumari. Tuache upuzi. Mtu anaenda huko anaspend, anaspend, anakuja na kugift, na kugift, na kugift, anakuwa yeye ndio MVP wako, anakusupport mwaka mzima. Wengine wetu tunashindanga hapa usiku mzima tuki. How many of you mnakanga hapa mnaona kuna siku unalala hapa usiku mzima ukose hata nyota, hata ukose hand heart? You've been supported, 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 but because you have a platform, you think that now this. Ukienda kwingine, I will blackmail you. I will abuse you. You will not have a platform to answer me. Please, if Boscan is giving them a peace of mind, please let them go. Let them go. Let them go. Na nawaambia hapa ukweli, vita si vita ya viewers. Vita ni vita ya gifters. Hii vita mnaona hapa yote ni vita ya gifters. Nothing more. Gifters. Yes. Ndio unaanza unasikia, "Hey, Boscan is the first one. He's the T-clip leader. He's the best earner." Hmm? That one is good. That is a point of information. But it's coming from a jealousy. Ni watu wako na wivu ndio maana wanafanya hivyo. Na utajuaje wako na wivu? Shida si kwenda kuangalia Boscan amepata pesa ngapi T-clip. That one you can justify. Lakini ukikaa chini useme naongea ndio Chebo afanye kazi, ndio Enigma arushe mingi, arushe zaidi, muendelee kubebwa akili, muendelee kubebwa ujinga nyinyi wa Kenya. Excuse me, Madam Nyako, you've abused the highest number of gifters from Kenya. Give me two gifters who Boscan has abused ambao wamemsupport. I'll give you 10 you have abused and disrespected. Now as a gifter utachagua hure ama utachagua huyu? Na huyu atakutukana immediately, you go broke immediately, you stop supporting him immediately, they think you're supporting somebody else immediately, apate wivu immediately, sijui nini, atakutukana na ni pesa yako na ulitafuta, mara hata ingine hata ni ya kukopa, atakutukana, atakuja hapa na atakuwa anakuambia you are bokribu broki broki, you are sijui which card, sijui wewe ni nini, uriisha, sijui nini, sijui nini, sijui nini. They will abuse you. Eh? Eh? Watu wamegrow. They are watching these things. And that is the problem. People never saw how Boscan came to be the top gifted person in Kenyan TikTok. They never saw it coming, but I think I saw. I think I saw. Kama kuna pahali kuna heshima ni huko. Kama kuna mahali kuna heshima ya watu yote ni huko. Hata hapa hakunanga hiyo heshima. It's not here. Huku baka huku nitakanyaga. Kwa Boscan kuna baka uvumilivu. Those people have not seen him abuse anybody. I have not seen him abuse somebody. Today we are having a gifter who is gifting somebody because that somebody is abusing another gifter. Is your head okay? Wewe kesho ndio utakuwa pale. Kwa nini? Kwa frying pan. I'm telling you. Ati I'm gifting you because you are abusing another gifter. My friend, my sister, there is nothing you are earning. There is nothing you are gaining. You're not even enjoying. Unajua unaweza peana gift, you're enjoying, you love Githaiga so much. Umekuja kwa game yake, umemsupport, you want to see him happy, you want to support his game. Wewe unakuja kunigift kwa sababu unatukana gifter mwingine na huyo gifter alinigift siku ingine. Yeah? I'm telling you this. Kesho ni wewe nitatukana. I'm telling you. I'm telling you. And mimi sitaki hizi. Ningesema sana, kila mtu ako na haki ya kuanza ya kufungua platform. Auka has all rights.
All rights ya kufungua platform yake anytime, ya kukuwa na watu yake, ya kuform group na pia viewers, viewership. Kila mtu ako na haki ya kuenda kwokote. Na mimi nimwambie kwanza, msiweke hizi vitu kwa roho. Hii vita si yenyu, hii vita si yenyu, msiweke kwa roho. Ukisikia kuna chai kwa Uka, ng'a. Ukisikia kuna chai kwa Githaiga, ng'a. Ukisikia kuna chai kwa Hanabeta, ng'a. Ukisikia iko kwa Boscan, ng'a. Wewe ende ukunywe chai, utoe ma stress, uende ukilaraga. That way. This TikTok is not anybody's. Mtu asikuwekee mavitu kwa kichwa, kwa kichwa ukae mtumwa. I want to speak against something I saw sometimes back, and I am forced to speak about this. You saw what had happened with a team called Gugu. That team that came together in the name of we are sijui a government, we are our own people. They started harassing people after that. Wakaanza kuharass people. Watu wa Gulf wakatumika, wakawekwa kwa magroup, wakaibiwa, their details were siphoned by wakora. Do you remember that kind of nonsense? I don't want to foresee a point where we are tuko kama tuko kwa Mackenzie. Mimi hata naambiaga watu don't copy paste. Usikuwe kama uko kwa Mackenzie, usikuwe brainwashed. Hii TikTok kila mtu akomboka. Enda huku, enda huku, enda huku, enda huku. Let us not have anybody brainwashing anybody. Ati ukienda huko ni vibaya, ukienda huku ni vibaya. Everybody has a right to penetrate anywhere. We are not breeding cults here. Kuna siku watu walisimama hapa walikuwa wanatesa watu sana. Those women would come in alive and they would go reporting somebody's account. Watu walikuwa wameform magroup ati za WhatsApp, za wivu, za wivu. You are forming groups against each other za wivu, ati za kuangushiana account, ati za kupigana asipate. Nisipopata na utapata yangu, umebenefit na nini? Nisipopata na wewe hutapata yangu, umebenefit na nini? If there is something I would not even support, ni hizi zinaitangwa Kenyan streamers. These are the most jealous. Ningekuwaga na handhurt yangu ningepatia Boscan with a very big precision, with a very big precision, na kichwa yangu ikiwa very clear, ikiwa very clear. Haya ni arogi. Kama kuna watu wanarogananga ni hawa, kama kuna watu wachawi ni hawa, kama kuna watu wanasemana ni hawa. Huyu hana gari, huyu ako na gari, huyu hana nini, huyu ako na nini, wanashikana. Saitani asidwe, saitani asidwe. Hizo vitu zote sionangi kwa Boscan. Boscan nimeona watu wamemgift, watu wameenda, watu wamemgift wakaretire, watu wamemgift, they moved on to other people. I've not seen him going after them. I've not seen him abuse them. I've not seen him disrespect them. But somehow I have seen Kenyan TikTokers being gifted millions of coins, and then when these gifters stop gifting these Kenyans, those Kenyans mobilize their masses against these gifters. Nimeona akina Yeko wakiteswa kwa hii app. Nimeona akina Merupriti wakitukanwa, wakikosewa heshima kwa hii app. Nimeona kabisa kabisa watu wakitukanwa. Nimeona. Sijaona Boscan akifanya vitu kama hizo. So please, please, please. Hey. Hakuna mtu atagatekeep TikTok. Hii TikTok si ya mama ya mtu. Mumeona mpaka hata watu wa Amerika wana tap tap siku hizi. Nobody's mother. Nobody's mother owns TikTok. This app, everybody is going to come on this app. Everybody is going to tap tap ikiwezekana. Everybody is going to view. Hata Watanzania wengine wakitaka kukuja kwa Kenyan TikTok, waingie TikTok, wapate followers, well and good. Wewe ukisikia utaenda Uganda, upate followers wa Uganda na upate gifters wa Uganda, well and good. Don't be jealous about somebody's nyota. Don't. Don't. Na mimi na repeat with a very, because I know the propaganda they are selling, eh? To look innocent. Hey, people are feeling jealous. We are because of our viewers. Nani, I'm telling you the truth. Viewers on TikTok don't pay. I have 1.9 viewers on TikTok. Kama sio hizi hand hearts nimepata hapa, natoka na shilingi zero. Zero. They don't pay. There is nothing. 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 They don't pay. Nothing about viewers. Nothing. I would rather have 10 viewers na nikuwe number one kwa ranking.
Than have 100,000 viewers. I'm telling you, even Auka knows, even Boscan knows. They all know. And that's why they are playing games. That's why they appreciate gifts. That's why every day they are on this live. Not because they miss you too much, but they know the value of those gifts. That's why they come here every day. And I'm telling you, those are the value. And I'm telling you, kama ni hiyo vita tunataka ku gatekeep, nobody's gatekeeping gifters. Nimekaa chini, nakaa chini, nasikia mtu akisema, "Si uliona mtu akiiba gifter wangu? Si uliona ati alimchukua, akamchukua, akamwendea huyo gifter wangu, akaacha kunigift, akamgift. Watu huku TikTok wananiibia gifter, ngocho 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 ngocho." Na huko hapo na level 1. Ni ukweli, ni ukweli, huyo anaibianaga gifter. Huyo gifter ni mtu mzima, ametafuta, ni mtu baba ya mtu ama mama ya mtu, amekaa chini, ametafuta pesa yake, anaitumia vile anataka, and you are there saying umemwibia. Umemuoa? Amekuoa siri mwana mutheri, na inafika mpaka mnapeleka watu kwa washawi. Amekuoa ama amemuoa, is he yours? Ni wako aje? Ulimwandikia application letter akuje kwako? Si alikuja akakuona na akakugift? Do we write application letters to these gifters? Do I even know the person amenigift? Hata sijaona jina vizuri. Sasa mtu atakuja kuniambia Githaiga uliiba gifter wangu. Let us stop this nonsense. Nobody's gatekeeping any gifters here. And those gifters will gift wherever they want. Na nimewaambia tena, you have a problem with Boscan because he's a Tanzanian who is being gifted by Kenyans. I've told you it's not about viewership. Kenyans go to view Pudi in their thousands. Munaendanga muna view Pudi, munaendanga kwa Legit, munaendanga kwa kina Pela, munaendanga everywhere. They don't have a problem with that. They have a problem with Boscan instead. Kwa sababu hawa Nigeria kina Pudi wana gift yangu na wa Nigeria. So hao hizo gift wanaona hizi haziwezi tufikia. Lakini hizi za Boscan ni za kina Chebo, hizi ni zetu. They think now they have audacity over them, over these ones. Yes, hizi ndio ziko na shida. The only problem they have with Boscan, si ati because Wakenya wanamsikizanga, is because he's being gifted by Kenyans. Period. Period. Hata mtu mwingine akuje agiftiwe na Wakenya, ataletewa shida na watu ambao wanajiona nyumba kumi, wazee wa kijiji, wazee wa TikTok, wa nyumba kumi, wa immigration, wa kupeana passport, wa kuambiana, excuse me, we are in 2026. You want to discriminate people because of where they come from? What the fuck are you? Hawa gifters wote, akina Shebo, akina nani, niambieni nani ako Kenya? Niambieni tu ukweli. Who is in Kenya? Who is in Kenya? Gifters wa Auka, gifters wa Boscan, gifters wa Mali Safi, gifters wa Githaiga, gifters wa Frankie, gifters wa nani? Who is in Kenya? Very few. Most of them, 99%, they are outside the country. These are Kenyans who have gone in foreign countries and they have been accommodated. They have been accommodated. God has blessed them. Amewapatia kitu, they think it is fair to share with us. Us here, kwa TikTok, ambayo si ya mama yetu, ambayo we have no authority of, ambayo hata si ya serikali ya Kenya, ni ya Mchina huko. Tuko na audacity ya kuambia mtu hafai kusikizwa na Wakenya. We have audacity of discriminating somebody ati he is coming from a neighboring country. Na hayuko hata si ati ako Kenya amekalisha matako huku. Na si ati anaandikia Wakenya barua waende wakamsikize. Si ati aliwaandikia, si ati aliapply. Wakenya wazima ndio walifungua account, wakaenda huko. Wakaona ni vizuri na ni vyema wa spend on that young man. And then you want to come us and tell us to discriminate him. Oh, I'm team this, I'm team this. I'm not part of those team this or this. I'm not even supporting that. Singetaka watu wapiganishwe because watu wanapiganishagwa ni hawa wa comment. Hao ndio wanapiganishagwa sana. Singependa mpiganishe watu hivyo. TikTok is TikTok. Kila mtu ako na platform yake. Hakuna mtu wa watu wa Githaiga. Leo niko na watu, sasa sinaongea hapa Kiswahili. Kuna mtu asikiage Kikuyu na kuna time utakuja hapo ukute nikiongea Kikuyu, utakaa hapa? Hautakaa hapa, uta move on to the next, utafanya sure uswipe. Sina watu yangu, ati huyu ni wangu. Ha? Arsenal ni wangu. Si Arsenal ni wangu, amenioa. Tumeoana, tuliandikana Kariko. Is there somewhere? Ni Mkenya anafaa kunipea mimi, hafai kupea mwingine, na akiniacha namtukana. Namwambia nitakuingilia, namtukania watoto, namtukania mzee, namtukania bibi, namtukana, namuingilia, na mblackmail hata asigift wenzangu. Hii kitu naonanga akina Geoffrey wakifanya ni nini?
It is totally blackmail. You think they are after Chebo? They want Chebo to stop gifting Boscan. That is what they want. They want to push. Hii unaona wakiingilia kina Enigma, they want to push. It is pushing them. Push them. Ili wa feel, ah, these people are fighting too much. Wacha nijiondoe. That is what they want. Bullying somebody. That is what they want. Hatutakianangi, na ndio maana nasema it's better, it is better TikTokers huko nje, si wa hapa TikTok. Hapa mimi wenye najua hapa TikTok hapa hawa wanaweza chomeana mpaka gari, wanaweza chomana ndani ya nyumba. I'm telling you, there is a very good reason people are very very careful when they are close to each other. Hebu enda kwa mkutano ya TikTokers, enda tu uangalie. Hata Shakura watu wanaangalianga kama hook. Siamini Hana Benta, siamini Malisafi, siamini Kawira. Yani we look like enemies in one room. Tunakaa washawi kwa room moja. Huonaji watu wanaenda harusi wanapigana kwa room. Wewe sima live, sisimi. Wewe sima yako, mimi sisimi. Sisimi yangu na simi. We are not friends. Eh, eh. Ni kama adui. Ni kama adui, I'm telling you. Tucheze hapa game, tuko watu watatu tunacheza game. Githaiga amepata lion. I'm telling you, not all the three faces looking at me are happy at me. Not. Mm-mm, no. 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 Unaweza enda kwa mtu ucheze na mtu. Unaweza kaa na mtu kwa live ya mtu hata uone kabisa kabisa huyu anakutakia mema. Kuna pengine utakaa ndio like, ai, wacha tutafute, lakini kuna kashida, kuna kasida mahali. We are wicked people, we are wicked. Unasikia tunarogana, unasikia tunapelekana Malindi kwa wachawi, unasikia watu wanapelekana kwa sijui nini, unasikia watu wanapangiana maovu. You think it's a lie? It's the truth. It is the truth. Munasikia gifters wanashikwa, wanafungiwa, ati wanafungiwa, ati wasiende kugift kwingine, wagiftigi hapa peke yake. You think it's a lie? It is the truth. There are gifters who even cannot talk in TikTok because they have been given wanted warnings. Kanyaga hapa nikuonyeshe, kanyaga, ongea nikuonyeshe, nitakubully, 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 gift uone. It's unfortunate that these people came to gift us. Na mimi naambianga gifter, ukigift mtu usigift mtu ukiwa na mielekeo ama matarajio ya fame, because these are the most affected gifters, those who gift for fame, because unajua mtu wa kugiftiwa fame, you know that utamkuta ako na watu 70,000, wewe ndio uko pale. Look at Nyako, look at what she did to her cabinet, the best of the best women of money. Walijitoa wakatoa pesa zao, walikuanga wana akisema anataka kuland ana land. They used to spend pesa mingi sana, but who suffered the most? Kwa hiyo gugu yote ikibomoka, nani alisuffer the most? The person who suffered the most are the people who contributed the most. Walitukanwa, walikanyagwa, waliingililiwa familia zao, mabwana zao, everything. Some of them went out of. Umesikia mtu anatajwa hara wenda Meru Pretty. Watu wengine walitoka mpaka TikTok. Walitoka mpaka TikTok. I'm telling you. Mtu alikuja TikTok, we should have a platform where mtu anakuja anajiachilia, anapata peace of mind, anakuwa free, anakaa hivyo. They will abuse you and let nothing tell you that your money will protect you from being abused. Hakuna pesa yako itakusaidia. Sijaiona gift ana gift kama Rosu. Kukanyagwa amekanyagwa hii TikTok. Kukanyagwa amekanyagwa na watu wamegift. Na watu amegift. Kukanyagwa amekanyagwa. Okay, Githaiga amemkanyaga. Yes. He has not gifted me any shilling. That time we were big enemies with Siroseri. Unakumbuka akisema nilikuja wanakuja kunishika. Tunakanyagana TikTok, hatuwezi ekana. Tukikanyagana tunakanyagana. Yes, hata hajai ni gift, that is fine. But I'm telling you, even the biggest gifters who have spent the millions and millions of money wanatukanangwa tu na watu wamegift. That is why I feel so bad nikiona mtu akijaribu ku gatekeep gifters. Tusigift Boscan, hizi ni gift zetu, mnabebangwa ujinga. Nani anabebangwa ujinga?
Gifters wenyu ndio wanabebanga ujinga. Because tell me why you gift somebody na kesho anakutukana. Tell me why. Tell me why. Mimi nakaa hivi nashangaa nini Chebo anaulizwa. Nashangaa nini Chebo anaulizwa kila siku anatukanwa. Chebo anataka nisikie wivu ya nini? You are not married. Ya nini? Unamtukana ya nini? You just want to blackmail her awache kugift huyo mwenye anamgift saizi. That is what you want. You feeling jealous. Mtu hajaiongea hata anywhere, mnamtukana ya nini? Why are you abusing them? You've never seen them. Why are you abusing them? Mtu akini gift leo hand heart, kesho aende a gift mwingine. Why should I be a problem? Why should I have a problem with that? Why should I? Why should I disrespect somebody na alinispendia pesa on me? And then you want to tell people at spend on us, we are Kenyans like you. Wa spend on you, mwatukane kama Davinsky. Wa spend on you, mwatukane kama akina Rosso. Muache na depressions like na akina Yeko, mwatukanie family kama akina Meru Pretty, people who spent millions of money. Yeah, akina Fanush, nani ajai tukanwa hii TikTok? All of them, all of them have gone through heavy, heavy, heavy blackmail na matusi. Alafu mnataka kutuambia hapana, tukae chini, hapana, kuna Mtanzania anakuja anaiba gifters wetu, anachukua gifters wa Kenya. Hapana, wale gifters wa kitambo, as much as mnatuambia wako na depression, waambieni warudi hapa kwa hii app, watuambie ni nani waliwatukana, watuambie ni nani waliwapea depression. We want akina Base TV wakuja watuambie who they spent money on and whether those people abused them. Ndio hawa wana upcome, ndio akina Chebo wataamua whether to gift Kenyans ama watagift huyo Mtanzania. Yes, bring them, bring them here, let them come and say and give witnesses, waongee, waseme ya kile muliwapitishia. Yes. Akina Davinsky wamerusha malion huku east, left and center. Somebody has supported you. Somebody has supported you. Even in Germany amekusupport. You shamelessly sit down na unamwambia mi nitakubully, nitakubully hii app, nitakubully mpaka uende, nitakubully mpaka uache kugift wengine, nitakubully mpaka uache. Wa wa and that person has spent more than 3, 4, 5 lions on you. Si wachane naye aende. Just let them go. Don't even go look for them. Let them go. Let them go. Kwani sisi hatugiftiangi hapo na watu na wanaenda? And that is TikTok. They gift, they move, they move. Wengine wanakuja, they move, they move, they move. We cannot keep on abusing these people, disrespecting them, and then we want to sit down and gatekeep them. We cannot. We cannot gatekeep them. We cannot gatekeep. Hii pesa ni yao. They will spend where they find peace. They will spend where they see respect. They don't see kubeg walibeg hii pesa. It's not about begging. Ama kuna pahali ile pesa ya wazee inapeanwa America na huko UK? Hakuna. Hakuna. There is nowhere. Ni vizuri, siku nataka kuingilia hii topic, but it is good we speak these things. That is where the problem is. Na nimesema si mambo ya viewers, ndio maana sijaingilia mambo ya viewers. Viewers ni kama maji. Leo uko na viewers 10,000, kesho uko na 3, kesho kutwa kulingana na utamu ya chai yako. Period. Wenye inaulizanwa ni gifters. Hii uliona, and it is very calculated. Tick clip, sijui nini, sijui nini, this one is leading, this one is gifted, this one is gifted. Yes, it's fine. Give us the information. Mkatuambia ni wivu, si wivu. The ones who are jealous ndio inajitokeza sasa. The ones who were jealous ndio inajitokeza sasa. Those ones who were jealous. It is the gifters you were after. It is those gifters that are gifting him that are making you feel bad. But ask yourself, Boscan never came and became number one. Boscan has hustled here for more than 3, 4 years. Boscan has been on the trenches. What made him number one and not you? Kuna siku mulikuwa number one. What made you lose nyota? What made those gifters run away from you and choose others? There is something you're missing. So you cannot gatekeep in the name of we share an ID. We are Kenyans. We are Kenyans. We are Kenyans. We are Kenyans. Stop gifting a Tanzanian. We are Kenyans. We are Kenyans. Hapana. Hapana. Hata Boscan kuna siku hakuwa na gifts. Na mulikuanga hapo na alikuanga anawaita presida. Na alikuwa anasema Igwe, Chief Justice Igwe, Minister of Finance Igwe. Yeye kwanza alikuwa anatumika kama umbwa. He was the protector of the empire.
Yeye ndio alikuwanga soja watchman wa kuchunga empire. Saizi akigrow, washana na yeye, ametafuta. It's not like he just grew. Alitafuta. Ask yourself what has made him that and not me. Na tukianza kujiuliza hizo maswali, tutasaidika sana hii TikTok. And even us ambao mnaniangalia, badala ya kukaa chini kusikia wivu, kwenda kuangalia kwa Bosskhan amepata pesa ngapi hii wiki, Githaiga unalinganisha na Hannah Benta, ulinganisha na nani, ukuje kwa Githaiga kumwambia, "Hey, this week umekaliwa, this week hujapata kitu." Badala ya hiyo yote, hiyo wivu yote, learn from Githaiga, get a something or two, please, when this app is still in existence. Utacheka ucheke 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 iishe. Mimi nishapatapata. Learn something, stop being stupid. Yes, stop being stupid. Ukipatiwa mambo ya T-clip, use that to inform yourself. Jiambie, ah, kumbe mimi nasemanga huko hakuna do na kunazo, and I can be funny and I can host people and mimi naweza ingia na niko na followers 3000. Iende iende, kwani Githaiga alizaliwa mimi ni kinyambwa? Hata we ingia, learn from something, lakini yako isikuwe ni kumove ukiwa na wivu, ukiwa na wivu, ukiwa na wivu, ukiandika huku huyu ajaan leo, oh, umeua Tikrip has come to take away people, Tikrip has come to kill others, Tikrip has come. My friend, my friend, it is one month after Tiklip. Go check, go check, go check. I'm telling you, kitu Mungu ameweka, nobody can take it down. Period. Go check. Bosskhan bado ako pale, Prince Mwiti bado ako pale, Githaiga ako yake, kila mtu ako pale level yake ile alikuwa affected nobody. Whatever God has planned, nobody, no human can outdo. Nobody can do that. Hiyo mambo yote washa, hata mfanye nini, hata mfanye nini, that one cannot work. If I was you and I'm challenging myself, you think mimi sikuangalia Tikrip? I might be here. I'm not, maybe I may say I'm not a fan of it. I'm not a castigator of it. Mimi sina shida nayo hata kidogo. But it is a platform hata mimi nilikaa chini nikajiangalia nikasema, ah, kwani nakunywa pombe sana? Am I too careless? Mumeniona nikikunywa pombe mwezi? Mumeniona nikikunywa pombe mwezi kila siku? Kila siku kajuisi, kasoda, matunda. Kasoda, matunda, matunda. Hey, inaniamsha. Na itake kama lesson. Naamka nika hai. Hai, hii yote. Hai. Hai, iko wapi? Nikisikwa naambia Franka nitolee giribiri. How? How? Hannah Benta nitolee giribiri. How? Nitaambia nini watu? Inani, you see, I take it as a challenge. I don't take it kwenda kuangalia. Hey. Ana anakaa kwa kiti ya plastic, Meririda 12 million na ana tap tap na plastic share. Huyu naye nani? Kwani naye anakunywaga nyinyi? Hiyo ni wivu. Washa nayo. Learn from something. Learn, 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 learn. These streamers who are jealous of Bosskhan because she is being gifted number one by Kenyans, learn from him. Learn something. You want to be number one? Well and good. This TikTok si ya mama ya mtu. Everybody has a right of grabbing number one. Hakuna mtu amegatekeepiwa number one. Everybody has a right. But please run from him if you want to succeed. Hii ya kupigana, kupigana ati ukidhani utazima nyota ya mtu, hakuna. Huwezi zima nyota ya mtu. Huwezi na huwezi na huwezi. Huwezi. Kuna watu, na niongee tu, kuna watu watasema tulikuwa na wivu na siku anataka kuongea. Did you see how they fought gamers for like 3 weeks? Did you see how they fought gamers? People speaking from point of jealousy. Did you see fenye watu walitukanwa? Nilikuwaga naenda mimi hapa kwangu wananiogopa na kanyagaga block instantly. Mimi siekagi watu, lakini nilikuwa naenda kwa mtu nakuta comment section anatukanwa. T-clip imekuja kuwamaliza. T-clip finally. T-clip, T-clip. Yani you fought people. Nothing failed. What you did not know, ati mlikuwaga munaeka poison, munajaribu kutoxicate Kenyan TikTok. Mlidhani ya Nigeria haingeendelea ama ya Ghana ama ya South Africa. We were trying to kill our own talent. We were trying to kill our own people. We were trying to stop our people from rising. Can you imagine? Alafu mnaambia gifters, mnakasirikia mtu ati ana gift mtu ako Tanzania ama Mtanzania, na sisi wenyewe tunamalizana. Sisi wenyewe tunamalizana.
Hawa gifters wakitu gift bado mnakuwa na wivu. Wakigift Bosskhan bado wivu inaendelea. And it's only because you have missed. Learn something. Hii TikTok, wacheni niwaambie, I've stayed here for long. Huyu Bosskhan amenikuta hii TikTok. Huyu Mali Safi amenikuta hii TikTok. Ndizauka amenikuta hii TikTok. Almost everybody. Almost everybody.